Hii ni special message kwenu nyinyi ambao mnapenda kuwapa watu akaunti zenu za mitandao wazisimamie. Mnawapa watu akaunti zenu, watu wanaojiita social media managers. Alright? So one thing naomba tu nikwambie, sio kitu kibaya unachokifanya, lakini ni vibaya unavyovifanya wewe. Sio kitu kibaya kumpa social media manager akaunti zako za mtandao azisimamie, ila ni vibaya unavyofanya wewe. Kwa nini nakwambia ni vibaya unavyofanya wewe? Assume mimi sasa hivi nikanunua malori, au wewe sasa hivi nikakupa hela ukanunua malori. Malori yanabeba mizigo yanapeleka Kongo, Rwanda na nchi mbalimbali. Wewe mwenyewe hujui hata kuendesha gari, haujui vifaa vya magari vinauzwa kiasi gani, consumption ya mafuta inatumika kiasi gani, haujui chochote. Swali, utaweza kumaintain yale malori? Utaweza kumaintain nini kiasi gani cha kuwalipa wale watu? Utaweza kumaintain manunuzi, matumizi, marekebisho na kila kitu kuhusu yale malori? Trust me, you won't. Hautoweza kwa sababu haujui fuel pump inauzwa shilingi ngapi kwenye ya lori, hautajua carburetor ya lori inauzwa shilingi ngapi, hautajua diff ya lori inauzwa shilingi ngapi, hautajua tairi ya lori itauzwa shilingi ngapi. Kwa hivyo utakuwa una run on losses. Why una run on losses? Ni kwa sababu unafanya kitu ambacho haukielewi, alafu sio tu haukielewi na haukifanyi, umempa mtu mwingine ambaye anakielewa anakifanya. Yule mtu ambaye anakielewa anakifanya ata take advantage over you. Ndo same na wewe ambao umempa mtu ameneje akaunti zako za mitandaoni. Wewe mwenyewe wakati unampa akaunti yako mtandaoni, password ilikuwa ni shida, mlibidi mreset wakati unampa. Email account iliyotumika kufungua hizo akaunti zako za mitandaoni, email yake ile ile email haujui password yake. Yeye ndo amereset password. Sheria za two factor authentication hauzijui, haujui types za two factor authentication, haujui how to set two factor authentication. Alright, kama unajua method moja tu ya text message. Na ukijua option ya text message, that's not a strong one, but it's the best one, but it's not a strong one. Kwa hiyo wewe hujui taarifa kibao kuhusu mitandao, haujui security kuhusu mitandao, haujui anything, alafu unamkabidhi mtu, wewe hutaki kujifunza. That's the wrong, wrong, wrong way to do it. The best way unaweza kufanya kama unataka kukabidhi mtu akaunti zako za mtandao, first of all, elewa kwanza hii mitandao. Elewa usalama, elewa backup, elewa namna gani naweza nika retrieve account ikiwa imepotea, step zipi nitatumia, muda gani utatumika, ni nini kinaendelea kuhusu mitandao, concept ya mitandao ilikuwa ni kitu gani, huu mtandao unataka nini na nini. Ukishaelewa the basics ndo utamkabidhi mtu. Ukimkabidhi mtu unajua exactly what's happening, how is happening, why is happening. Sawa? Na hapa ninapozungumza kuhusu kujifunza ni kwa sababu wengi wenu nyie mkiambiwa jifunzeni madarasani, mimi sina muda, ninataka tu ni mtu aniendeshee akaunti yangu. Ingia darasani tunafundisha wiki mbili, sina huo muda, mimi ujue niko busy sana, siwezi. Akati mkikaa baada ya muda nao watu wenu mlowapa akaunti waziendeshe, wakishawazingua kidogo, mkishazinguana Dukahuru, I say bwana, kuna mtu alikuwa anaendesha akaunti yangu, sasa naona tumehitilafiana hapa, hataki kunirudishia. Unaweza ukanisaidia? I'm not a magician. Mimi sio tarishi. Hiyo ni that was you were foolish. Umemkabidhi mtu bila kuelewa nini kinaendelea, bila kuelewa how, what, ni vitu kama hivyo. What do you think? What do you think? That's not how we do it. Kwa hiyo mnapoambiwa jifunze, ingia darasani jifunze, jifunze. Jifunze hata kama uendeshi. Unasikia wa matajiri wote wakulima wakisikia kuna warsha ya kilimo wanaenda. Wanasikiza pale, there are coronas machines that used to harvest in your farms and the best way to harvest. Haelewi corona ni nini, anafikiri corona ugonjwa, kumbe ni corona mashine. Haelewi, lakini yuko pale anataka kusikiza zile details. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mfanya biashara au anafanya kazi ya kilimo. Kazi ya kilimo lazima aelewe mambo yote ya kilimo, mashine za kilimo, uuzaji wa kilimo. Why this is what that is so hard for you to understand? You need to understand. Unafanya biashara, nenda kwenye semina, warsha za kibiashara. You just don't sit at home expect things to work smoothly. No, that's not how you do it. Ndio maana wengi mnaibiwa account, and when you come to me nisaidie, I can't help you. Siwezi, kwa sababu tangu mwanzo we are naive, hutaki kujifunza, hutaki kuset hata nusu saa. Alright, hauna muda. One day in a week, mtafute mtaalamu, if not Dukahuru, tafuta yote ambao unamwamini, mwambie njoo, hebu nikuulize maswali. Mtandao ukoje? Kinafanyikaje? Kitu hichi kikoje? Ili likoje? Nimempa mtu akaunti yangu, what are the risks? Hujui what are the risks, unakabidhi tu watu.
Akaunti zako. Sijui nisemeje, but it's up to you. It's up to you. My name is Dukahuru. You love being here. I love seeing you here. Till next time, let's all win. Cheers.